Akizungumza na wanahabari baada ya kuthibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi Bungoma Kusini Rogers Bosire amesema kuwa maafisa hao wawili walikuwa wanaendesha gari la polisi wa Railways wakitoka mjini Webuye kuelekea Bungoma kabla yao kujaribu kupita gari lingine katika eneo la Matulo na kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likitoka Bungoma na kusababisha maafa ya maafisa hao.
Today at around 1, there was a police vehicle that was traveling from Webuye towards Bungoma General direction, and there was another truck that was coming from Bungoma General direction heading to Webuye. So they collided head-on collision, just as you can see, the point of impact. Unfortunately, we have lost 2 lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital. We are yet to establish exactly what caused the accident, but we have just started the investigations. The National Police Service in general, that please let us be careful when using the road. We have lost so many lives. It's better that we be careful. Watu tujaribu kuwa waangalifu tukitumia. Hii ni vyombo imetengenezwa na binadamu, ni afadhali tuwe waangalifu tuweze kupunguza maajali za aina hii. Watu wengi ni viwete, tuweze kuzitumia kwa njia inayofaa.
Nao baadhi ya walioshuhudia ajali hiyo, akiwemo msaidizi wa dereva wa trela hilo, amesimulia yaliyojiri, huku akisema kuwa gari hilo la polisi lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa kasi kabisa kabla ya kusababisha ajali hiyo.
Naitwa Walter Munga, ni mkazi wa Vihiga. Tulikuwa tunatoka Malaba, tumetoka Sudan. Sasa vile tulikuwa tunateremka hivi, tulikuwa kwa gari watu wawili. Sasa tulikuwa tunateremka hivi na magari ilikuwa inatokea pande upande wa Webuye. Kwa foleni ya magari kama 15 hivi. Sasa tukastukia gari ya polisi ime overtake. Na gari ilikuwa mbio speed kama ya 80. Sasa dereva wangu akaja, mimi ni tandiboy, dereva wangu akajaribu kuepa ikashindikana, maana hii gari yetu ilikuwa kubwa. Sasa vile gari ya polisi ili overtake ikakutana na sisi moja kwa moja, ikatuona tunakuja, akajaribu kuepa ikashindikana. Vile alirudi kwa barabara akapata line yake imejaa, hawezi kuingia, na gari ilikuwa kwa speed, ndio akatuingia moja kwa moja na madereva wawili wameaga dunia. Lakini sisi tunashukuru Mungu, maana Mungu ametoa pale ndani tukiwa hai. Najua kuna sababu ya kutuacha tuishi. Sasa najua lunch ningekula, hapa ningekula mbinguni, lakini Mungu wako. Tiketi yangu ni kama ilipotea, sio ya leo, ni ya siku ingine. Na dereva wangu pia amekimbia kwa hospitalini, amepata majeraha madogo madogo. Maana kama hii gari ilikuwa inakimbiza gari ingine, gari ya polisi ilikuwa, kuna gari ilikuwa inakimbiza. Sasa ile harakati ya kuovertake kutoka haraka haraka na hakuangalia barabara, ndio akatoka ghafla. Sasa ushauri wangu ni ya kwamba labda walikuwa wanakimbizana kwa kitu kidogo tu, unaona imeleta haya maafa yote. Watu kama watatu wanne tungeangamia. Ukiona askari umeona raia ako na shida, shika yeye polepole, mweke kando, umuoji. Uko na pawa zote za kumuoji vile unataka, lakini kuliko kukimbizana na raia. Kama yeye ingekuwa kukimbizana, haya yote angetokea. Kama angefuata foleni, kama ange overtake, na tena alikuwa kwa speed ya hali ya juu, sasa ikashindikana kurudi kwa line yake, ikaleta hiyo shida yote.
Kwa majina naitwa Edwin Wafula. Mi nilikuwa natoka side ya Matisi na kuja hivi na baiskeli. Trailer ikawa imenipita some few meters kidogo. Na Land Cruiser ilikuwa inatoka juu upande wa Webuye inaelekea Matisi. So wakati trailer ilikuwa inakuja, Land Cruiser nayo ilikuwa inajaribu Land Cruiser ilikuwa inajaribu ku overtake. So by overtaking Mbele akakuja akakutana na trailer. So
Hii gari ya polisi ilikuwa inatoka sehemu ya Webuye. Kama kawaida, hatuelewi kama walikuwa wanafukuzana na kitu, hatuwezi sema kwa sababu kile pengine walikuwa wanafukuza hakionekani, lakini walikuwa na spidi ya juu sana. Na ile trailer pia yenye ilikuwa inakuja upande kutoka upande ya Bungoma kuelekea Webuye ilikuwa kwa spidi ya juu, na ile gari ya polisi walipojaribu basi kuovertake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Sasa kurudi kutoka tena ndiye anakutana na ile trailer. Sasa mimi kama mwokozi tumekuwa pale kuokoa, na kweli kwamba ilikuwa ni impact mbaya sana, kwa sababu maofisa wawili tumejaribu kupiga tu ile body, ndio tukatoa miili yao miwili ndani, ili tuweze kudhibiti hizi vyombo vya usafiri, kwa sababu tunapofika katika barabara tambarare huwa tunaona kwamba gari inaenda sana, so unaweza sahau ukajiachilia zaidi. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba madereva kila mahali tukaweze kudhibiti hizi vyombo. Mahala ambapo kuna mteremko zaidi, hapo ndio nafaa kuwa mwangalifu zaidi. Na poleni sana kwa hizo familia ambazo wamepoteza maafisa wawili. Hata sisi kama public, members of the public tumepoteza ambao wanafaa kutulinda na kutushika.
Mimi nilikuwa nimefika kule Matula Kona, lakini nikaona kitu inatendeka kwa ajali kuchungu sana. Kwa hivyo na himiza driver wetu jinsi wanavyotembea hapa barabarani wajue kwamba sisi tuna hii barabara ya kila mmoja. Trailer ilikuwa inakimbia kwa kasi sana na kurusa pia ilikuwa inatembea kwa kasi sana.
Wakazi wa maeneo hayo wamependekeza kuwekwa kwa matuta kwenye barabara hiyo wanadai kuwa imesababisha ajali nyingi zilizopelekea maafa.
Watu wetu wamepoteza maisha yao, tumeona hata serikali pia imepoteza maisha yao. Hiyo ni mbaya. Hii barabara kutoka huko Kaburengu kufikia Malava haina pumps. Nataka watuwekee hiyo matuta saidia kwa hii barabara.
Ya kwamba wapunguze maspidi, au madrivers wetu wapunguze maspidi sana. Walikuwa kwa maspidi, ndio maana hiyo ajali ilitokea. Wangekuwa kwa spidi ile ndogo, at least wangejeruhiwa tu, lakini hawangekufa.
Gari gani?
Maaskari wa Bungoma ndio wameaka wawili wote. Alafu kuna lori Transit, aina ya Transit imeharibika sho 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 sho.